Naam, Constantine Mutamba huyu ni bwana ambaye amegonga vichwa vya habari duniani, waziri wa sheria wa Kongo ambaye alimuomba rais wa Kongo Felix Tshisekedi kuwa anataka kudili na ugaidi, anataka kudili na uhalifu kwanza kuanzia pale katika mji wa Kinshasa nchini Kongo. Na ndo hapa mmeona kuna hawa vijana wanaoitwa kuluna. Na hawa vijana kuluna, kuluna ni neno la Kikongo manake uhalifu, kama huku Bongo tunavyowaita panyarodi. Na kama leo ungewaita hawa, kwa kule ilikuwa ni panyarodi. Na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya na hatua ambazo amekuwa akizichukua na hatua ambazo zimekuwa zikikosolewa na watu mbalimbali, hususani ili shirika la kutetea haki za binadamu, kwa sababu lenyewe uwaga linatokeaga pale ambapo mtu akiamua kuwa serious na kudili na mambo yake vizuri, ndipo hapo utaliona limekuja limetokea na linaanza kuongea. Lakini mambo mengine huwa hawayaongeagi, mambo mengine huwa hawayaoni. Sasa tunakumbuka mpaka sasa, kwa taarifa ni kuwa Constantine Mutamba huyu waziri wa sheria katika taifa la Kongo ameweza kunyonga vijana 104, ingawa kuna vijana wengine pia ambao waliachiliwa. Lakini kuna watu wakawa wanamwambia kuwa kwa nini hawa vijana asingewachukua akawapeleka gerezani wafanyishwe kazi ngumu, alafu baada ya hapo vijana hawa wabadilike. Lakini Constantine Mutamba mwenyewe, waziri wa sheria huyu wa Kongo, amesema kuwa baadhi yao ni watu ambao wametoka magerezani. Hawa vijana wanaofanya hizi tabia huku mtaani ni watu ambao wametoka gerezani. Sasa unataka umchukue huyu mtu tena umrudishe tena gerezani ili iweje au ili iwe nini? Yani kwa mfano umeona, kwa hiki ndicho ambacho. Lakini katika kauli mojawapo ambayo Constantine Mutamba ameiongea, amesema kuwa watu wa haki za binadamu wanasema tunachokifanya hatufanyi vizuri, hatufanyi poa, au tunachokifanya tunakuwa tunakosea. Lakini wakati matukio ya uhalifu yanatokea hapa Kongo, watu wa haki za binadamu walikuwa wapi? Kwa sababu kumbuke ndugu zangu, ni hawa vijana, yani unajua mimi nasema sawa, tutakubaliana kuwa hali ni ngumu ndio katika taifa la Kongo kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwepo hapo. Lakini bora mtu akupore alafu aondoke, lakini anakunyang'anya. Nyinyi wenyewe mmewahi kuona hata watu ambao wamewahi kuvamiwa ndani au barabarani watakuwa wanaelewa. Si neno mtu akunyang'anye simu yako akimbie aondoke, utasema basi na yeye kwa sababu maisha ni magumu, ndivyo hivyo, ameamua kunipora simu au fedha, ameondoka. Lakini kibaya zaidi, mtu anakuja anakunyang'anya alafu anaanza kukukatakata na mapanga. Kwa kosa lipi? Umemkosea nini? Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Kuna watu wanaongea wanasema hiki kitu anachokifanya ni kitu kibaya, lakini hali ilivyokuwa Kongo, hali ilikuwa ni mbaya mno. Labda watu waelewe kitu kimoja, na ngoja nikwambie jambo moja hapa litakushangaza sana sana sana. Kongo kuna maeneo yanakaliwa na hawa waasi wa M23. Na kuna bwana mmoja, mimi ni rafiki yangu, nilikuwa nawasiliana naye, yuko kwenye hayo maeneo ambayo wanaokaa ni M23. Cha ajabu anachokuambia, anakuambia kwenye maeneo ambayo M23 wanakaa unalipa kodi moja tu basi, unaendelea na maisha yako. Lakini akasema huku upande wa Kongo huku, yani kodi ziko hivi, unatoka, yani kila umbali sijui ni kilomita ngapi lazima ulipe kodi. Kila umbali unaenda ni kilomita ngapi lazima ulipe kodi. Na hizi kodi sio serikali ya Kongo inakusanya. Ni kodi ambazo zinakusanywa na haya makundi ya kihalifu, kwa sababu pale Kongo kuna makundi kama 100 hivi. Yaani ukiacha, maana hii ameanza na hapa mjini Kinshasa hapa mjini, lakini kuna makundi kama 100 ambayo yako yana watu, yani utaambiwa hapa lipa kodi, hapa lipa kodi. Alafu hali ni mbaya kwa sababu naambiwa hawa vijana maana hawa ni wa mjini. Sasa kuna hawa ambao wengine wako huku kwenye maeneo mengine, unaambiwa hawa ndio mbaya kabisa, wanaweza wakaingia kijijini, kwenye kijiji tu hivyo, wakakuta kijiji, wakaiba, wakapora, wakabaka, wakalawiti, wakakatakata watu mapanga, wakachinja watu na wakaondoka, yani kama wanyama yani.
Kwa ndo maana sasa unaona Constantine Mutamba, kwa sababu kuna mawaziri wengi waliokuwa wanaingia pale ambao walikuwa utekelezaji wa hii sheria. Tukumbuke mwaka 1981 waliondoaga Kongo sheria ya kuua iliondolewa. Lakini 2006 wakaja wakairudisha hii sheria, lakini sheria hii ilikuwa imelenga zaidi kwa wanajeshi, askari ambao wanakuwa wanaasi jeshi. Ndio maana mnakumbuka hii sheria iliwahi kufanya kazi juzi juzi hapa wakati wanapambana na M23, kuna askari walitoroka kwenye uwanja wa vita, walikuwa 51 wale nadhani, walihukumiwa kunyongwa. Sasa hii sheria Constantine Mutamba akamuomba Rais Tshisekedi kuwa naomba hii sheria sasa tuanze kuifanyia kazi, ianze kufanya kazi. Atakayepatikana ameua kwa makusudi, sheria ni moja tu, ni kuuawa na yeye pia ambaye ameua kwa makusudi. Sasa kwenye hizi mahakama Constantine Mutamba sio mjinga, maana kuna watu wengine wadhani labda anakurupuka tu au anafanya vitu vya ajabu sijui. No, no, no. Kwenye hii wanaita kabisa mtu ambaye alikuwa, mfano nilimwona bwana mmoja alikuwa amekatwa mkono na anamtaja kabisa, anasema aliyenikata mkono ni huyu hapa, alininyang'anya vitu vyangu, alafu akuishia hapo, akaja akamkata na mkono kabisa. Sorry. Akaja akamkata na mkono kabisa. Kwa hiyo ndio maana sasa pale, kwa hiyo sasa kwa sheria hii ndio maana ikabidi Constantine Mutamba, maana huyu ni mwanasheria pia naye, ikabidi aombe sasa kibali kutoka kwa Rais Tshisekedi kuwa tunaomba hii sheria sasa ianze kufanya kazi kama inavyotakikana, na sheria hii ikaanza kufanya kazi na hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo watu wamekuwa wakimlaumu Constantine Mutamba, lakini hali pale kwa kweli ilikuwa ni mbaya. Na kuna videos ambazo mimi niliziona ambapo hapo kwenye huo mji wa Kinshasa wako hapo na mapanga, wako na mawe, wako na visu, alafu kila gari inayopita ni lazima wachukue fedha. Hiyo ni eneo A. Alafu ukienda eneo lingine unakutana tena na genge lingine tena, lazima wachukue. Ukienda tena eneo lingine unakutana na genge lingine, lazima wachukue tena. Nafikiri niliongea hapa kuhusiana na watu madereva wa Tanzania ambao wamekuwa wakipeleka mizigo Kongo, kwambia hali huko si shwari kabisa. Yaani mtu akienda alafu akirudi, yani anamshukuru Mungu sana kwa sababu ya makundi ya namna hii. Kwa hiyo huyu ni Constantine Mutamba ambaye sasa amegonga vichwa vya habari duniani. Habari zimekuwa nyingi kumuhusu kwa sababu ya the way ambavyo amekuwa akidili na hawa vijana hawa ambao wanaitwa kuluna kama nilivyokuambia, na ambao sasa wanasomewa mashtaka na baada ya kusomewa mashtaka wanapakiwa kwenye ndege na kupelekwa kwenye gereza wanaloliita gereza la Engenga kitu kama hicho, kaskazini mashariki mwa Kongo, ambalo gereza hili pia watu wakasema sio gereza zuri sana. Kwa hiyo iko hivyo. Je, tunayaongea haya kwa kufurahia mauaji ya hawa vijana? Hapana, inasikitisha. Lakini sasa inabidi wakati mwingine, kwa sababu uhalifu unakuwepo tu, na nadhani Mutamba ameamua kuchukua ile, ameamua kwenda na ile dhana ya Wachina, kwa sababu Wachina hawanaga mchezo, hasa kwenye swala la mtu anapotaka kuchezea mali za umma na swala la amani. Wachina hawanaga mchezo. China ni kunyongwa, na uoni haki za binadamu wakipigia kelele China. Na ukumbuke hii ni mtu amepatikana tu na ufisadi, ameiba fedha za serikali. Maana zile ni fedha tu, maana unasemaga hasara roho pesa makaratasi. Lakini ameiba tu fedha, maanake ameihujumu nchi, anaenda ananyongwa. Vipi hawa wanaoua watu? Na mtu ataongea kama tatizo halijawahi kutokea kwenye familia yake, kwa sababu anasema hata kwa huyu Constantine Mutamba kuna ndugu zake kama watatu na wao ambao waliwahi kubakwa na kukatwa katwa na mapanga. Ndio maana umeona ameiweka sheria imekuwa very strict, kwa sababu sheria iko, yani mtu akiua kwa makusudi sheria ni kunyongwa. Mtu ameua kwa makusudi, sijui kama mnanielewa. Yani ni kwa makusudi. Mtu anakuja kwako, anakunyang'anya simu yako, anakunyang'anya fedha, alafu haishii hapo, anaanza kukukatakata na mapanga. Utasema huyu ni bahati mbaya kweli? Jamani, kuna vitu vingine hebu tujaribu kuangalia, maana kuna watu nimewasikia hapana, nakosea, kwa nini afanye hivyo, sijui nini na nini. Lakini hebu tujaribu kuangalia, yaani mtu amekuja makusudi kabisa kwako, anakunyang'anya na anaanza kukuua. Yaani hebu niambie hiyo inakaaje kwa mtu ambaye hajawahi kumpata Anaweza kaona kwa nini sasa, lakini kwa mtu ambaye amewahi kupatikana na hali kama hiyo, kuna watu wamesababishiwa vilema vya maisha. Yaani mtu wamemvamia ndani, wameingia, leta hela, kawaonyesha hela zile pale, leta simu, kawaonyesha simu hii hapa. Hawaishii hapo, wanaanza kumkata. Mimi na jamaa yangu mmoja ana huu mkono si una vidole vitano hivi, vidole viwili hivi havipo hivi amebaki hivi kama kigutu na hivi vidole vitatu hivi. Ni nini? Waliingia hivyo hivyo ndani wakanyang'anya pesa, wamemnyang'anya pesa, alafu wakataka sasa kumkata kichwani, kumkata kichwani na panga. Sasa akazuia na mkono, ndo lile panga likaja likafyeka hivi vidole viwili. Lakini na mtumishi wa Mungu mmoja naye walimvamia hivyo hivyo, wakataka kupiga shoka kichwani, lakini akazuia hivi na mkono, wakavunja mkono. Kwa hiyo mkono mpaka leo yani amewekewa chuma huku ndani. Sasa hebu niambie, ukija kama nia yenu ni kuchukua vitu, si chukueni muondoke. Kwa nini mpaka mtake kuona damu za watu zinamwagika? Yaani, kwa nini? Sasa watu wa namna hii, mtu aliyeua kwa makusudi, alafu leo hii sheria ikaanza kumhukumu, kuna watu wanaanza kulalamika. Ndio maana akawaambia Mutamba, akasema watu wa haki za binadamu walikuwa wapi wakati mambo haya yote yanayotokea? Mbona hawakupiga kelele wakati watu wanadhulumiwa, watu wanabakwa, watu wanachinjwa, watu wanakatwakatwa? Kwa hiyo amesema operation hiyo imeanzia pale mjini Kinshasa na itaanza kusambaa maeneo mengine. Na washukuruni sana wana Ukuu wa Mwafrika. Asanteni kuendelea kutufuatilia hapa kwenye chaneli hii ya Ukuu wa Mwafrika. Asanteni sana.